Si tuna nani hapa? Leta mwingine hapa. Tushirikiane na mwingine hapa. Tushirikiane mwingine aje hapa.
Ni safari ya mwisho, msikilizaji na mtazamaji wa Cg Online TV, kama unavyoshuhudia sasa, waombolezaji ndio wakiweka mchanga wa mwisho kwenye makaburi ya watoto hawa watano. Tunaelezwa kwamba walikuwa watano waliokuwa wamebaki ndani na kuteketea kwa moto, na umri wao ni kati ya miaka 4 na 11, na wengi kati ya hao walikuwa ni wenye changamoto nyingine za afya. Wawili kati yao walikuwa na mtindio wa ubongo, lakini mmoja kati yao alikuwa pia ana ulemavu wa viungo. Wawili walikuwa hawana changamoto yeyote ya kiafya. Na awali umemsikia akizungumza katibu tawala wa mkoa kwamba kutokana na yale ambayo yametokea hapa, serikali ya mkoa kushirikiana na serikali ya wilaya wamefikiri ni vyema sasa watoto waliobaki katika kituo hiki wakahamishwa kwa muda kutoka hapa Igambilo wakapelekwa mpaka katika kituo kingine cha kulelea watoto sehemu maarufu inaitwa Istiqama. Huko watakaa mpaka hapa mambo yatakapokaa sawa. Michango mbalimbali ya wadau imetolewa pia, na bila shaka mmoja ya watu ambao wamejitolea kwamba watalijenga jengo lile tena kwa mara nyingine.
Wakaulizwa, mmemalizika ndio nyie? Wakasema ndiyo, sisi tumeshakamilika. Baada ya muda kidogo, akili zikarudi, zikamwambia shekhe wetu ustadhi wa hapa, Allah muhifadhi, hapana ustadhi mwalimu, kuna watano wamebakia. Wakati wanasema hivi, moto umepamba, hapawezi tena kuingilika. Kwa hiyo wale watoto wakawa wanateketea, uwezo, nguvu, maarifa yakawa tena hayapo. Inna lillahi. Hivi ndivyo lilivyopitika jambo hili, na sisi sallamna bihadha alqadari walqada, tumesalimu amri. Allah kapitisha kadari yake na hukumu yake, hakuna cha kuhoji wala cha kujadili katika mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura An-Nahl, Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amekuumbeni yeye, hakuna aliyepeleka maombi kama vile wenzetu waliopeleka maombi ya kuteuliwa. Kule kwa Mungu hakuna maombi ya kwamba sisi tunataka tuje hapa duniani, wala hatukujijua twajaje, tumejiona tumekuwepo ulimwenguni. Yeye ndo katuumbeni, yeye ndo katuumba. Thumma yatawaffakum, na yeye ndiye anayekufisheni. Kazi ya kuumba hakuulizwa, na kazi ya kutufisha pia haulizwi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pokeeni salamu za pole sana kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa kutokana na majukumu ambayo yamekuwa ni mengi. Mheshimiwa Katibu Tawala ataeleza, ameshindwa kushiriki na sisi hapa, lakini ametutuma sisi wasaidizi wake tuje kumwakilisha na kuwapa pole nyingi sana. Poleni sana. Lakini jambo lingine sasa, kwa sababu huu ni msiba wote tumeupokea na ni jambo ambalo limetokea hatukutarajia, Kama walivyosema wengi ya kwamba tulipata na sisi kama serikali ya wilaya katika majira yale ya usiku taarifa hizi, na wakati tunapata tayari tulishapata taarifa kwamba tayari watoto hawa walikuwa wameshafariki, pamoja na kwamba vyombo vyetu vya usalama vilifika hapa kwa maana ya muda huo kwa kupata taarifa hizo kwa ajili ya kuja kushirikiana kuona namna gani wanaweza kusaidiana katika kuokoa. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaokoa, tuwapate watoto wote wakiwa wazima, lakini pia tuweze kuokoa na mali ambazo ziko hapa. Lakini kwa bahati mbaya, kama tulivyosema, kifo kinapangwa na Mungu, sote tumekubaliana hapa. Kwa hivyo wakafika na kukuta watoto hawa tayari wamekwisha kufariki, lakini kwa jitihada hizo basi walifanikiwa kupambana na kuhakikisha wanashirikiana na waliowakuta kuokoa wale waliosalia, lakini na kuokoa na mali zilizoko. Kwa hivyo hizo ndio jitihada za serikali zilizofanyika, lakini mwishoni kama walivyosema wengine, na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nilifika hapa majira ya usiku na nikifuatana na vyombo vingine vya usalama kwa maana RPC pamoja na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji na vyombo vyote vya usalama katika ngazi ya wilaya na mkoa. Tulifika majira hayo kwa ajili ya kushirikiana kuona kwamba basi tunatoa pole, lakini na kuweka mazingira hayo yanayotakiwa kwa wakati huo. Lakini basi yametukuta yaliyotukuta, sote tupokee kama yalivyo. Na kama serikali ya wilaya basi kwa pamoja muda huo tukaona sasa tushirikiane. Tumeweza kushirikiana na wadau mbalimbali katika wilaya, lakini na serikali kwa ujumla wake. Tulichoweza kuleta kama mchango wetu kama serikali kuhakikisha kwamba sasa tunafarijiana ama tunachukua hatua kwa muda huo, tumefika na hayo magodoro kama walivyotangulia kusema wenzetu, ambayo tayari tumeshawasilisha pale, lakini pia tumeleta mablanketi pamoja na mashuka kwa hatua za awali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata sehemu pa kulala vizuri, kwa sababu tayari vifaa vyao vyote vimeweza kuteketea kama ambavyo tumesikia. Lakini pia tumeendelea sasa kuratibu, kwa sababu baada ya taarifa hizi wapo wadau pia wengine ambao waliendelea kufika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na kuwasilisha michango yao ambayo inaendelea kuratibiwa na katibu tawala wetu wa wilaya, na itakapokamilika, maanake michango hiyo yote kwa ujumla wake na yenyewe tutaiwasilisha kwa viongozi kama ambavyo tutakuwa tumepewa maelekezo hayo. Kwa hivyo kwa hatua za awali ambacho tumekileta ni hicho, lakini pia kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu wa manispaa pia tulihakikisha kwamba basi watoto hawa kwa maana kuanzia siku ya leo wanapata chakula kuanzia asubuhi, mchana na jioni, nadhani mpaka kesho. Lakini pia sasa tuchukue fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao kama tulivyosikia hapa na wenyewe wametushika mkono kupitia harambee ambayo imeendeshwa na shehe wetu. Na katika harambee hiyo shehe, naona unaondoka, niseme wakati tunaondoka na sisi pia kama wilaya tumeona tusipitwe na baraka hizo. Kwa maana hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama pia tutatoa mchango wetu wa shilingi 500,000 kwenye ule mchango ambao umeuendesha hapa.
Kwa majina naitwa Abubakar Abdullah Salim, ni mlezi wa kituo hiki cha watoto yatima Igambilo ambacho kimepata maafa ya kuungua na moto, na kwa masikitiko makubwa ni kwamba tumepoteza vijana wetu, watoto wetu watano, na tunashukuru pia Mwenyezi Mungu wale sita ambao kidogo walikuwa afya zao ziko chini ya uangalizi wa madaktari. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, ni wazima na hakuna ongezeko lolote lile la marehemu mpaka sasa, na wanaendelea vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kubwa lililo nikutanisha na wanahabari hapa ni kuwashukuru haswa serikali yetu pendwa ambayo iko chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wale wote ambao ni wa chini yao, lakini pia na wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali yakiwa mashirika ya kiserikali pamoja na mashirika binafsi, lakini pia na watu wa dini mbalimbali wakiwepo ndugu zetu wa Roma Katoliki pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa kuja kuwa karibu nasi, lakini pia kwa kutupa mkono wa pole. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Ni kwa namna gani michango yao itawasogeza mahala ambako mlitamani kuwa?
Tunashukuru alhamdulillah, michango yao itatusogeza pakubwa, kwani bweni lile limeteketea na vyakula kwa 100% kwa sababu ile ilikuwa ndio store kubwa ya chakula. Kwa hivyo michango, wapo ambao wametoa fedha taslimu, lakini wapo ambao wametoa baadhi ya vyakula, lakini wapo ambao wameahidi. Kwa hivyo itatusogeza kwa kiasi kikubwa sana. Pigo hili ni kubwa sana Kwetu sisi, kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia kwa serikali, kwa sababu sote tumepoteza nguvu kubwa ya taifa, kwa sababu kituo hiki kinalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini wale ambao wamefiwa na wazazi wao kwa lengo la kuwasaidia baadaye kujisimamia katika maisha yao. Hivyo kwa hiki ambacho kimetokea ni pigo kubwa sana kwetu pamoja na jamii na serikali kwa ujumla. Yes.
Kwa jina naitwa Masudi Mbalike wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, cheo changu ni mkaguzi msaidizi. Jana kunapo majira ya saa 4:58 tulipokea wito wa simu kuwa kituo cha kulelea watoto yatima kinaungua. Basi tukafanya safari ya kuja huku kutoka kituoni kwetu mpaka kufika huku ni karibuni kilomita 22. Tulifika eneo kweli tukakuta bweni limeshika moto, limeshika moto kweli kweli. Wakatuelekeza kuwa kuna bado watu watano hapo mule. Tulifanikiwa kuzima, lakini tukaingia tena ndani kwenda kutafuta hao watoto watano. Tulibahatika kuona maiti hizo zilikuwa zipo kwenye hali mbaya. Tukazirescue na kuzipeleka hospitali ya Kitete huko.
Kabla ya kukutana na maiti, nini hasa cha kwanza mlichoanza nacho hapa?
Tulifika eneo la tukio saa 5 kama dakika 12. Tumefika hapa moto ulikuwa umepamba kwenye jengo lote. Lakini asilimia kubwa ya watoto ambao walikuwa wanaishi mule walikuwa wametoka. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tukapambana na ule moto. Baadaye wakawa wanatuelekeza kuwa kuna watoto ndani mule ambao wao hawakufanikiwa kutoka, watoto watano. Basi tukaingia ndani kwenda kufanya research sasa kutafuta hao watoto. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia tukaona maiti zikiwa ndani, zingine zikiwa chini, wengine walikuwa bado wapo kitandani wakiwa wamefariki, wameungua kwenye hali ya mwisho kabisa.
Umekuwa ukipambana na matukio haya mara kadhaa, hata jana tumekutana pale tukio la ajali, tulikuwa wote, lakini inaonekana tukio hili limekugusa zaidi. Pengine ni tukio la tofauti kwa kiasi gani?
Ili tukio kwangu ni la binafsi sana kwa sababu limenigusa sana. Wiki tatu zilizopita nilikuja hapa kituoni kuja kuwaelimisha juu ya kinga tahadhari ya moto. Kwa watoto wote ambao nilikuwa nao hapo walinielewa kama anko, walikuwa wananiita anko, nilikuja kutoa elimu hapo ya jinsi gani ku escape endapo kutakuwa na majanga ya moto yatatokea. Kwa hiyo baada ya wiki tatu hizi ili janga limetokea. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kinaniuma sana, au vijana nilikuwa nao kuwapa elimu hiyo ya kinga tahadhari ya moto, na leo Mwenyezi Mungu amewachukua.
Pengine unafikiri nini wameshindwa kuzima, labda
Na nini ambacho nadhani walikosea wakati wote huo?
Kukosea hawajakosea, sema kwa sababu tu paniki za tukio, Matron alishindwa kusave ule moto. Itakuwa ni paniki ya tukio alilolipata, ndio maana ameshindwa kutumia fire extinguisher zile, ameshindwa kufanya jambo lolote ili apate nafasi, kwa sababu alishindwa hata kupiga simu 114. Alishindwa hata kupiga simu yangu ya mkononi kuniambia kama hapa kuna tukio. Kwa hiyo naona tu ilikuwa kwake ni panic tu.
Na naelezwa kwamba ilibidi mwenyekiti atoke hapa kwa pikipiki mpaka mjini. Ni kweli hamkupokea simu yoyote?
Tulikuwa tumepokea simu baada ya dakika kama nusu dakika tu na mwenyekiti akafika pale. Lakini baada ya kufika njiani ikawa anapokea miito mingi tu ya simu kusema huko kuna tukio linatokea.
wito wako kwa jamii kwa mwisho kabisa kutumia matumizi?
Wito wangu kwa jamii, naomba tuzingatie jeshi la zimamoto atakapokuwa kuja kutoa elimu ya kinga tahadhari ya moto, tunaomba tuzingatie yale tutakayoelekezwa na askari wetu wa jeshi la zimamoto na uokoaji ili kuepukana na majanga kama haya.
Ni safari ya mwisho ya vijana watano waliokuwa wakilelewa katika kituo cha kulelea watoto cha Igambilo hapa manispaa ya Tabora, ambao siku ya 28 ya mwezi wa 7 2025 usiku waliteketea kwa moto katika moja ya bweni baada ya moto kulipuka. Na nyuma yangu kama unavyoona ni mamia ya wakazi wa Tabora ambao wamejitokeza kwa wingi kuwasindikiza katika makazi yao ya milele hapa hapa katika eneo hili la kituo cha Igambilo. Na hii ni CG Online TV. Piga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.